Unafungua? Wewe tungesonga kipa moja ndio tukisie wote tupate. Yes.
Congratulations. Na tuko hapa kwa support na kusupport talent. Ndio at least maboys wetu hata wakiwa area wanakuwa na kitu ya kufanya. So congratulations and may the best team win.
Nitasema tu ya kwamba niko hapa kwa mwaliko wa Wathiai, sorry. Tukuje tuangalie na nitaambia wenzetu wafanye vitu kama hizi. Ninapiga lap kila mahali, sijakuja Nakuru West. Nilikuwa nataka kuanza hapa, inaitwaje hapa? Hapa chini hapa. Lakini sasa kwa sababu nimeona sisi tutaanza hiyo hapa Shabe. Kwa hivyo tutakuja, mtatengeza timu moja ya combination ya wote na tunakuaga. Secondly, nasikia Wathiai hapa na tu cash prizes kidogo. Sasa hapa mimi naongeza 10,000 kwa wale mwenye wale watashinda naongeza 10,000.
Simpige makofi wewe.
Alafu over and above that kuna vitu kidogo Wathiai aliniambia nikuja naye, tumekuja hapa kujaribu kubusa. Wish you all the best. Na the best player pia nione 3,000 atapata tena kutoka kwangu. I wish you all the best na Mungu awabariki.
Makofi. Anapiga bado anapiga. Eh. Eh.
Lakini wote si ni wa nini washabe. Huyu ni golikipa. Gol nani yake? Hey!
Shabe!
Hiyo ni ba. No, kipa anatoka sana. Nje. Sijui. Mzee, haya. Huyu jamaa alitufunga mabao 5. Huyu boys huyu.
Off David Wathiai and David Gikaria, 7 aside in the year 2025 second edition. Top scorer Patrick Moirore. Wapi makofi ya Patrick Moirore? Na umepigwa picha Peter Okello. Umepigwa picha. Photo. Ni kuchukua picha ama ni kupiga picha? Wapi makofi ya Morale wewe?
Anaposhuka, best player of the tournament of David Wathiai Macharia and David Gikaria 7-Aside second edition, the year 2025, none other than, ladies and gentlemen, boys and girls, a round of applause for Neymar. Wapi makofi ya Neymar? Neymar ako wapi? Neymar. Morale kwa Neymar. And to present the award is the First Lady Shabab Ward. Hey, wapi makofi ya mama yao? Thank you so much. Thank you so much. Wapi makofi ya morale kwa Jua Kali B, their captain. Aya, panda jukwani. Waandishi wa habari tuchukue picha. Wanapata jezi pamoja na mpira. Na pia kuna kabunda, kuna kapochi kamefinywa. Wapi makofi ya morale? Makofi, makofi wewe. And now to the second runners up or third runners up. Na wamekula na thao tano. Wapi makofi ya Kapatano? Wapi makofi ya Kapatano? Now to the third runners up. Ladies and gentlemen, boys and girls, David Wathiai Macharia and David Gikaria 7-Aside Tournament, the year 2025. Wapi makofi ya morale kwa Kenlands FC? Team captain, media team, I hope you are getting it. Capture the moment. Nice. Makofi tena, a round of applause. Alafu wanasindikizwa na 10,000. Wapi makofi ya 10,000? And now, ladies and gentlemen, boys and girls, mabibi na mabwana, warefu kwa wafupi, second runners up will be none other than Morocco FC. And to present the award is the area MCA, who is also the sponsor of the tournament, David Wathiai Macharia. Wapi makofi ya Wathiai Macharia anapowapatia zawadi? 15,000 on top. Wapi makofi ya 15,000? And now, the moment we've all been waiting for. Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, mapasta kwa madingo, to present the 2025 winners of the David Wathiai Macharia and David Gikaria 7-Aside Tournament, second edition. The winners are Shabab FC. And to receive the award on behalf of the team is Zachary, and to present the award is none other than the incoming senator, Nakuru County, mabibi na mabwana, wapi nduru kelele ya David Gikaria. Wanapata jezi, boli na trophy, and on top, how much? 20,000. We, wacha kupiga 20,000 na simu ya M-Kopa. Oh, umemaliza kulipia? Chukua video. Chukua video. Wapi makofi yao tafadhali, ladies and gentlemen, boys and girls. 20,000 on top as cash prize. Wapi makofi yao? Na naona incoming senator ameongeza. Wapi makofi ya kuongeza? And now allow me to welcome on stage our area MCA David Wathiai Macharia. Wapi makofi ya Wadhi Wadhi?
Wadhi wadhi. Wadhi wadhi. Hapo vipi? Hiyo tonasi imekaa poa? Sasa mimi sina mambo mingi, niko na marafiki wamekuja kunitembelea kidogo, nataka niwapatie nafasi dakika moja moja tu. Tuanzie na Saidu, alafu Gorogosi amalize, alafu mimi niongee kidogo, alafu tukuashe mheshimiwa tumalize hii shughuli, si ndio? Lakini si mambo imeenda poa.
Sasa karibu sana mdozi.
Shabab oye! Gikaria oye! Seneta oye! Baba yao oye! Wathiai oye! Mko poa? Sisi hatuna mambo mingi, sisi tunasema tu mnaona kina nani wanajali mambo ya sports, si ndio? Hii Nakuru si mmeona baba yao ameshikilia sports sana, na mnaona ni vizuri tukimsukuma hapo kwa Senate. Si mnataka senator mwenye atakuwa anaweka tona? Tukuwe na Senator Cup Nakuru, alafu tukisonga huko mbele pia tumpange 2032 na Wathiai aende two term. Wathiai aende two term. Hapo sawa. Mimi naitwa Saidi Musa, mimi natoka pale Bondeni na nawania kiti ya biashara ODMCA 2027. Baba yao oye!
Asante sana. Huyu ni ndugu yangu kutoka pale bondeni. Unajua hata mimi nakuwaga na hizo na nini ya bondeni bondeni kidogo. Sijui ni wazazi wetu walianzia huko ndo wakuje pande hii. Sasa bado ghetto ni mtaani. Sasa kuna rafiki mwingine hapa pia kutoka huko chini, pia ni watao, anaitwa Gorogosi. Ni mabeste sana, sisi ni watu wa masiasa. Tunafanya mambo yetu. Salimia watu wa Shabe brother.
Kabisa baba.
Karibu.
Nikisema bonga na bro, unasema jenga mtaa. Bonga na bro. Bonga bro, bonga na bro. Bonga na sis. Bonga na sis. Yangu kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Wathiai kwa mwaliko huu, na tumshukuru senator, upcoming Senator David Gikaria, na tumekuwa tukimuona akiwa kipaumbele katika kusupport sport, na hii sport tumeona kwamba inakutanisha vijana na inatuleta pamoja, si ndio? Si mliona last time alileta umoja between youth wa West na wa East, si ni kweli? So tutamshikilia na tumpe opportunity ya kuwa senator wetu ndio aendelee kupatanisha kama mayouth, si ni kweli? Na pia Wathiai tumrudishe two term ndiposa aendelee kutusupport kama mayouth, si kweli?
Sasa mimi sitasema mambo mingi. Mimi nasema tu asanteni sana kwa nyinyi wote kuja. Mheshimiwa Gikaria, asante sana. Wewe ni baba yangu wa siasa na ulinilea. Huyu TM alinishikilia zile siku na ine zile tulikuwa tunatafuta hii kiti. Siku moja tumekaa hivi, nimekaa hata sina hata 10 bob, sijui nitafanya nini. Yeye akanipigia tu simu akaniambia wewe kuja, hebu kuja tuonane. Kwenda kwake akanipatia do. Akanipiga ngiriso. Na sikuwa na ene. So tukakuja tukapambana nayo kwa ground ikatufikisha pale tuko na Mungu akatuongoza. Si alifanya poa? Haya, sasa wakati wangu wa kumrudishia mkono imefika. Sasa si anataka kiti ya Senate. Sasa Senate hapa Shabe tukisema tushike TM iko shida? Si hakuna, si ndio? Tunaenda na ule mtu mwenye anatujali na mwenye tumekaa na yeye, mwenye tunajua atatupigania, siko sawa? So TM, mimi nakuhakikishia watu sisi tutakushikilia hii grao. Ikifika pale pale ya kwanza kupangana tutapangana, hiyo mambo ingine yenye inapangako kwa election mimi nitakushikilia mahali. Asante sana. Kwa hayo machache tuko ni tunataka tumpigie ile makofi ya Nyayo. Unajua makofi ya Nyayo? Tumkaribishe akuja tuongeleshe, si ndio? Haya, moja, mbili, karibu Mheshimiwa Gikaria, baba yao, Senator 2027, funga fungua.
Haya, watu ya Shabab, mjambo. Mungu ni mwema kila wakati. Asalamu alaikum. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu ya hapa Shabab kwa kuweza kunishikilia huyu kijana ambaye anaitwa Wathiai. And I want to thank Wathiai sana kwa sababu hawa ndio viongozi ambaye tunataka, viongozi wa mtaani. Unajua Wathiai ananishangazaga mpaka wa leo hii hajawahi nunua gari, hajawahi nunua gari. Alikuwa tu na matatu yake ile ya zamani ha, na ni kwa sababu angekuwa ameshachukua hiyo do na afanyie mambo yake ya kibinafsi, lakini yeye anajali watu yake ya Shabab. Secondly, kitu ambaye na mimi ndio napenda ndugu yangu Gorogosi, I wish you all the best katika hafla yako ya kule biashara. Ndugu yangu Saidi ambaye wote wanatoka pale, I wish them all the best. Mwenyezi Mungu awabariki wapate kuwa viongozi, kwa sababu watu ya mtaani wanajuana, mashida za mtaani watu wa hawa ndio wanajua hizo. Unajua kuna watu wengine mkiwachagua inakuwa kazi yao. Wathiai akisikia mtu yake amehandwa, Na ako kule pale polisi. Kitu ya kwanza yeye anajifikisha yeye mwenyewe bila kutumana. And that is a leadership ambaye tunataka kuona kwa hawa vijana wetu. Secondly, katika mambo ya development, Wathiai huwa arudi nyuma, anang'ang'ana mavijana wake wakisumbuliwa hapa wa mechanic. Alienda Mansolo na akaweza kuwarudisha, walikuwa wanafukuzwa katika maeneo yao. Na hiyo ndio uongozi ambaye hapa Tao, ama mna shamba hapa Shabab? Kuna shamba hapa Shabab? Awaletee fertilizer. Akileta fertilizer itawasaidia nini? Hapa Tao, ile kitu ambaye nimeambia vijana wetu, the only thing ambaye wanaweza saidia wananchi ni wewe ukianza kahasuli yako mahali, kanjo isikusumbue, makarao asikusumbue, yule mwingine asikusumbue, kwa sababu Wathiai akikuletea fertilizer hauna shamba ya kwenda kupanda. Lakini ukianza kakitu kako makahasol pale, ama umenisaidia umeenda mtu yake ameweka ka kiosk pale, alafu akuja ahandwe, huyo mtu hana mahali ya kwenda, si ndio? Hapa Tao ni kuchunga tu mahali utapata ajira. Tutakuja kufanya siasa na nyinyi watu ya Shabab mnataka mshikilie Wathiai katika tamu yake ya ngapi? Wangapi wanasema watamshikilia? Wangapi wanasema two term kwa ya pili? Wathiai ni mtu ambaye ametusaidia sana. Ya pili, kuna dada yetu gavana. Wangapi wanamjua gavana? Haya, ni huyu tu anaonekana ni kama kweli hamjui gavana wetu. Si mnajua gavana wetu wa Karura, si unamjua? Yule mama tumeleta uniform hapa 4. Wathiai amenunua uniform moja, mimi nikanunua moja, Madam Susan Kihika akanunua 2. Tumezileta hapa kuja kufikisha katika uwanja huu. Na let me tell you, vijana wetu wa hapa Shabab, pongezi sana. Ikiwa kuna watu hii wanajua ball, nimeona leo, na tena hakuna haraka na hakuna kuumizana. Yule kijana ambaye ameumia tunamtakia kila la heri apate kupata nafuu, sivyo? Kwa sababu hiyo nimeona amepelekwa hosi, tutamfuatilia apate tunafuu kutoka na shule, na hiyo kawaida ya mchezaji, sivyo? Alafu mnajua tulimpoteza kiongozi wa maana sana, si mnajua? Alafu nakuta kule kwetu kule kwende upande ya Nyeri, mzee mmoja hapo gavana, ingawaje kichwa yake ni mbaya, ameomba msamaha. Si ameomba msamaha? Kwa sababu sio vyema katika desturi zetu za Kiafrika na jamii zetu za kabila tofauti, hauwezi enda kuongea mabaya ya mtu yote ambaye na tena hata tuache mambo mtu ameondoka. Mtu wa kiwango ya Jakom, wewe alifanya madharau sana, lakini kwa sababu ameomba msamaha, na sisi ni Wakristo, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu vile tunaomba msamaha na sisi tufanye nini, lakini asije akarudia, kwa sababu ako na tabia ya kutukana tukana watu, ana apologize, anatukana watu. Nafikiria yeye ni Mkatoliki. Unajua Katoliki unafanya, alafu Saturday unaenda unaomba msamaha, hiyo shughuli inaisha. Mimi naona kama yeye ni Mkatoliki. Lakini hata hivyo tuseme ya kwamba ile vitu alifanya ni kitendo ambaye haikubaliki. Na Jakom pahali amelala, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu Jakom alipigania ile mambo yote ambaye tuko naye hapa Kenya. Jakom ndio alikuja akalete hiyo freedom. Si mnamjua baba? Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo mambo ingine, wangapi wangependa kwenda State House siku ya Jumanne? Wangapi wangependa kwenda State House? Sijui kama Wathiai amewapanga. Unajua tuko na rais wetu, si mnamjua? Anaitwa nani? Rais wetu anaitwa nani? Anakuja hapa kutoka Monday. Na leo tukitoka hapa tutatoka na watu 10 ambaye wataenda State House on Tuesday. Tutachagua watu 10, vijana watatu, wasichana watatu na wazee wafike at least 10, si ndio? Mwende msikie vile rais anaongea na ni mipango gani ambaye ako naye na ni kwa nini anafaa tuangalie kumrudisha katika tamu ya pili. Mimi najua majenzi hapa wangapi wako kwa two term? Watu ya two term wako wapi?
Watu ya two term wako wapi? Tuko kwa two term. Mimi naona mmoja hapa anasema two term kitu gani? Uko kwa one term? Uko kwa one term? Nitakubali wewe kwanza, nitakupeleka State House. Wewe ndio mtu ya kwanza. Ndio nione kama atakubadilisha. Ameshaweka two term tayari. No, seriously, I will take you to the State House. Watu wengi hawajui ni kwa nini rais tunataka arudi. Pengine ukikuja umsikize kwa ile makosa ambaye alikuwa mnafikiria anafanya, utaweza. Kwa kweli huyu tutampeleka. Na unajua kule State House hawezi toka hivi hivi, atatoka pia akiwa ako sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu ndio mtu ya kwanza tunapeleka State House, aende aongeleshwe. The president will be here kutoka Monday mpaka Wednesday. Kwa hivyo tutaona kama anaweza pitia hapa Shabe, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nitakuja tuongee maneno ya siasa baadaye, sio? Kwa hii time ambaye tuko naye sisi ni kwenda kufanya development, kuleta maendeleo. Rais atakapokuwa hapa kutoka Monday mpaka Wednesday ni mambo ya maendeleo peke yake. Salamu nyingi kutoka kwa mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Rama. Ameniambia nije niwasalimie watu yake ya Shabe. Mumepokea salamu yake? Mumepokea salamu yake? Kwa hivyo na pia gavana wetu, mumepokea salamu za gavana? Mumepokea salamu ya gavana? Asanteni sana, Mungu awabariki.